Za leo mashinani awamu ya pili, taarifa zilizopangwa kimantiki, ikiwa leo tutakuwa tunaangazia makazi ya watu humu nchini, na hapo awali tumeweza kuuliza swali katika mtandao wa Twitter. Je, mchakato wa ununuzi na uuzaji wa ploti jijini utaaminikaje ikiwa wahusika wanajikuta katika njia panda? Ni swala ambalo tutakuwa tunaliangazia mtazamaji kwa muda usio mrefu na mwenyekiti wa shirika la Urban Landlords na Tenants Association Kenya, Bwana Ephraim Mirigo. Ni swali ambalo tumeweza kuuliza, je, michakato wa ununuzi na uuzaji wa ploti jijini utaaminikaje ikiwa wahusika wanajikuta katika njia panda? Karibu, jina langu ni Frida Mwaka. Na mtazamaji, washukiwa watatu wamefikishwa katika mahakama ya Meru wakihusishwa na kosa la kumuua chifu wa kata ya Dirib Gobo, kaunti ya Marsabit, marehemu George Godana Darara. Washukiwa hao ambao ni Doyo Galgalo, Galmo Guyo Galgalo na Bokoyo Dida Boru walisomewa mashtaka hayo na hakimu Lucy Ambasi ambaye mnamo tarehe 16 mwezi huu wa Disemba katika eneo la Karsa katika kaunti ya Marsabit wakishirikiana na wengine ambao hawakuwa mahakamani walitoa uhai wa chifu huyo. Washtakiwa hawakuruhusiwa kukanusha au kukubali mashtaka dhidi yao hadi wafike mbele ya jaji mkuu katika mahakama kuu mnamo Januari tarehe 3 mwaka 2019.
Before the trial court, before a judge on 9 January.